Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Mabibi na mabwana, kwenye exclusive tena nyingine hapa nipo na Alaska the Dancer, ukipenda unamuita Afande Piano. Okay, alishiriki kwenye ngoma ambayo ni ya Nyagoman Mai Mai, ambayo yani sasa hivi tupo location. Kwa hiyo tunataka tupige mastori kidogo, alimpataje? Maana kama anavyoniambia hapa Alaska kuwa alistukizwa. Eti bro, mambo vipi?
Safi.
Mzima. Mambo yanaenda.
Mzima kabisa. Shwari shwari.
Okay, naambia kwa ulistukizwa sana. Eti sijui ukutaka kuja ila ukaona tu hii ni kazi kuja niende chap chap. Si eti?
Kweli kabisa. So hii kazi ilikuja, nilikuwa sipo kwenye mpango huo, lakini nikasema huu ni familia, siwezi nikamfelisha, sibidi nijitahidi kadri ya uwezo wangu nije nifike kwenye location.
Okay, labda kilichokushawishi ni nini? Unaweza ukasema ni familia ndio, sijakataa, ila kuna kitu ambacho kilikushawishi si eti? Au ulisikia Mai Mai?
Nilisikia kweli ni kazi kubwa na mwanangu aje kuachia kazi mbovu. So nilipendezwa sana kuja kumsupport au kuja kufanya ni kazi. Pia kijumlisha baada ya kazi tena kuna hela hapa.
Okay, umekuwa the best dancer, yani kila mtu akishafanya kazi anakuja kukuchukua wewe. Kwa hiyo unaichukuliaje labda?
Oh, ni kitu ambacho nazidi kukipambania isije kapotea. Kwanza ni fursa hiyo. Fursa ambayo nimeipata ni kitu ambacho nakipokea kwa ukubwa zaidi. Kozi ni kipindi kile kwamba tulikuwa tupati hizi issue, zilikuwa zinagawa sana kwa makundi, lakini sasa hivi msanii yote akitaka kufanya kazi, kitaka aende na madansa ambao wanapendezesha ngoma, ambao wanaendesha ngoma vizuri, lazima nicheke Afande Piano au kuna nzima ya Alaska Dance.
Kwa hiyo anavyokucheki unajisikiaje hapo?
Oh, ni bonge la faraja na kuwa na mtisho kubwa sana. Kozi mtu akinipa kazi yake sipokei kwa kudharau, napokea kwa nguvu tosha sana na kwa motisho kubwa, kwa sababu ni kifaa kitu ambacho kinafurahisha mwenyewe. Yeah.
Okay, niliona pale ulikuwa unajiandaandaa, yani ndio maana nikasema kwamba alikuja, yani alikuja ghafla. Ulikuwa unajiandaandaa, unasikiliza ngoma huku unatunga dance. Hiyo unaichukuliaje labda wewe kama wewe? Unasikia ngoma afu pale pale unatunga dance, then ukicheza unacheza vile vile ambavyo ulikuwa unatunga.
Yeah, hicho ndo kile tunachosema kwamba ni talent. Hichi ni kipaji, so kwamba ndo kwanza na force hamna. Hiki ni kipaji nimezaliwa nacho na mimi nikisoma la kwanza. Cause nishafanya kazi nyingi. Sasa hivi niseme kwamba toka 2010 na 2024 mpaka sasa hivi sijawahi kupewa ngoma nikapewa muda wa siku mbili zoezi. Mara nyingi sana nakuja kufanyizia zoezi zangu kwenye location, nakuja kustukizwa tu, ngoma hiyo hapo, fanya zoezi hapa hapa tu. Kwa hiyo wanashanijua mimi ni Afande Piano na uwezo wa kuandaa kazi hapo hapo na inaenda vizuri.
Afande Piano nini, afande wa nini? Wa mapiano.
Mapiano poa, hizo beat mimi nazikalisha sana, so poa.
Okay, anyway, ulikuja kuchukua ya nani? Tuende kwenye award, zile award za kukuka msela, yani Nyaro on Trending ukachukua wewe, pia Kasaco Award ukachukua wewe.
Yeah.
Okay, yani ulivyochukua sasa, yani ulijisikiaje, kama ulijifeel vipi yani? Yani the best dancer anakuwa ni Alaska, Afande Piano daily. Hiyo unachukuliaje?
Oh, kwanza ni kitu ambacho nilikuwa sitarajii, lakini ilitakiwa iwe vile kwa sababu kazi zangu ambazo nimefanya mwaka huu Mwaka jana na mwaka huu pia ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitaomba tu ndugu zangu wazidi kunisupport, mambo kama haya ndio mambo ambayo mimi nayapenda. Kwa hiyo nayachukulia kwa uzuri sana na kuwa na big surprise kupata vitu kama na vile. Na tujitahidi sana hii ya Baraza la Sanaa ambayo itakuja kutangazwa mwezi wa pili hapa kama sijakosea. Tujitahidi pia tuchukue hii tuzidi kuwakilisha ukubwa. Kwa hiyo nilivyochukua zile mwenyewe unaona kazi inazidi kuwa kubwa, unaona Alaska anacheza tofauti. Yaani sasa hivi na plani nyingi sana za kudance.
Una plani nyingi.
Plani zipo nyingi sana.
Okay, labda ulivyochukua ukajifunza kitu fulani. Hapa nikicheza kidogo, yani nilivyochukua hii hapa, nihisi kama nimekuwa bingwa. Nikicheza kidogo hapa nakuja kupoteza, au sio?
Unyamwezi kabisa. So kupoteza kupo, mtu waga kila siku au kila day akichezea nafasi inampotea. Kwa mimi siwezi nikatamani sana kuchezea nafasi niliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikijumlisha sasa hivi ni miaka kama minne. Miaka karibia minne.
Kwaja kutoboa mwishoni.
So kutoboa mwishoni. Unaona? Nilikuwa nacheza cheza ile mtaani, nilikuwa sijapata nafasi ya kuingia kwenye baraza.
Okay.
Mitaani huko nilikuwa nimeshatengeneza jina, nilianza kupiga sana mitaani huko nini. Nikiperform hapo watu wengi wanakubali, nikiperform wapi mpaka leo hii nazidi kuperform na watu wanazidi kukubali, mpaka nimefikia kwenye hatua kuchukua the best dance of the year. Ni jambo sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, vipi labda tukutegemee kwenye record, utachukua tena au?
Oh, ni unyamwezi kwa sababu kazi ni zile zile. Kazi ni zile zile. Nilikwambiaga. Mwaka mmoja tunzo.
Au ndo ile attention?
Ehe, mwaka mmoja tunzo hizo haijawahi kutokea.
Vipi, unaweza kuambia ni neno gani mashabiki wako ambao waga wanakusupport kwenye kila hatua yako?
Oh, cause mimi nawapenda ndugu zangu, nawapenda sana na nitawaomba tu mzidi kunisupport cause mimi ni kijana wenu. Ya, najituma sana kwa sababu ya kazi hii ndio kazi inaniweka hapa. Hii ndio kazi inaniweka mjini. Yaani popote pale tunaishi kwa sababu ya kazi hii. Cause mkishindwa kunisupport kwenye hii, mtasababisha niende kuiba. Cause naomba tu ndugu zangu mzidi kunisupport. Hii ndio kazi yangu naipenda sana na mbarikiwe kwa wote wanaendelea kunisupport mpaka muda huu.
Okay, jamani mwenzenu hataki kuiba. Okay, neno moja basi kwa wana Kasaco TV. Alafu nilikushuhudia kabisa umeshika bunduki wewe. Hem, tuambie. Kwa nini yani ulijisikiaje ulivyoishika? Au ulihisi yani utaripuka hapo hapo?
So kweli cause kwamba kushika bunduki ni jambo ambalo kwanza nikiwa nipo kwenye kazi inakuwa ni jambo la kawaida sana. Ni jambo la kawaida sana. Hivyo tu yani. Jambo la kawaida sana.
Jambo la kawaida. Kwa unahisi hiyo issue iko serious au vipi?
Yeah, ishi kwa serious. Ishi kwa serious kushika bunduki fresh tu.
Mbona kama unacheka unasikia aibu?
Mimi nimesikia last, unajua tena nilikwambia kutoka kitambo mimi nakuelewa.
Pumbavu. Neno moja basi kwa wana Kasaco TV.
Kasaco TV nawapenda sana, nyinyi ni familia, hamjawahi kuniangusha na kazi zangu nikizani mnaziheshimisha sana. Kwa hiyo mimi niombe kwa Mwenyezi Mungu tu tuendelee kuwa tunapambana, naombea kwa Mwenyezi Mungu. Kati ya watu ambao nawaombea kabisa muendelee na kazi hizi. Nipo kabisa. Kwa hiyo nawapenda sana, muendelee kupambana kama na hivi na Mwenyezi Mungu na imani atawabariki. Kazi zitazidi kuwa kubwa na mtazidi kuleta mambo makubwa tu hapa nyumbani.
Okay, asante sana. Bila kusahau niko Walker Style 73, nipo na mshikaji wangu hapa. Bila kusahau nyuma ya kamera yupo Sele Mwamba.
Kasaco TV, we make it out.